Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hikma ya leo tunanukuu kutoka kwa Al-Imam Jaafar bin Muhammad ni Sadiq. Imam Jaafar ni mmoja kati ya maimamu 12 wanaotoka katika kizazi cha Sayyidina Ali bin Abi Talib na mke wake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Huyu ni imamu wa sita, ni mjukuu katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika viongozi vile vile wale viongozi 12 ambao alisema au aliwazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yao kwamba watakuja baada yangu viongozi 12 na wote hao watakuwa ni Makuraishi, yani kutoka kabila la Kikuraishi. Kwa hiyo huyu Al-Imam Jaafar bin Muhammad Sadiq ni mmoja kati ya viongozi au makhalifa ambao aliwazungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jina lake ni Jaafar, baba yake ni Muhammad, lakabu yake ni As-Sadiq. Kwa hiyo Al-Imam As-Sadiq anasema yu'rafu man yasifu al-haq bi thalathi khisalin yunzaru ila ashabihi man hum wa ila salatihi kaifa hiya wa fi ayi waqtin yusalliha fa in kana dha malin nadhara aina yadh'u malihi. Anasema tutagundua au tutawajua watu wanaoisifia haki, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaisifia haki mpaka utajiuliza, huyu ni mtu wa haki kweli? Huyu anaisifia haki kana kwamba yeye ni mtu wa haki. Kwa hiyo tutawajuaje watu wa haki na watu wasiokuwa wa haki au watu wa kweli? Tutawajua watu ambao wanaisifia haki kupitia mambo matatu. Tunawaangalia kupitia mambo matatu, ndio utagundua kwamba huyu mtu ni mtu wa haki au ni mtu wa batili. Kwanza tunaangalia marafiki zake, yundhar ila ashabihi manhum, tunawaangalia marafiki zake ni kina nani. Ukiona marafiki zake wote ni watu wabaya, watu waovu, basi jua kwamba huyu mtu si mtu wa haki, kwa sababu watu wa haki marafiki zao huwa ni watu wa haki vile vile, na watu wa batili hawawezi wakawa na watu wa haki hata siku moja. Watu wa batili marafiki zao ni watu wa batili, au wazinifu, nakuta warafiki zao ni wazinifu. Wizi rafiki zao ni wizi. Wasengenyaji marafiki zao ni wasengenyaji. Kwa hiyo mtu wa haki hawezi akawa rafiki yake ni mzinifu au mtu wa batili au ni msengenyaji au ni mtu wa kunamima. Tunaangalia rafiki zake ni kina nani. Tukijua kwamba rafiki zake ni watu wa haki, ndio utagundua kama huyu ni mtu wa haki. Jambo la pili litakalotujulisha kwamba huyu mtu ni mtu wa haki, tunaangalia swala yake ikoje. Kaifa hiya, swala yake ikoje? Ikiwa swala yake ni magube magube tu, basi huyu sio mtu wa haki. Swala hiyo pia tunaiangalia wakati gani anaiswali. Sio swala ya dhuhuri inatakiwa iswaliwe kwa wakati wake wa dhuhuri, yeye anakuja kuiswali usiku, anaiswali qadha, au anakuja kuiswali kesho, anasema analipa. Huyu si mtu wa haki. Na jambo la mwisho, jambo la tatu, Tunaangalia kama mtu huyu ni mwenye mali, kama mtu huyu ni mwenye uwezo, tunaangalia ile mali yake anaipeleka wapi, anakuwa anaitoa vipi. Tukiona kama mali yake anaitoa kwenye mambo ya haramu, mambo ya upuuzi, mambo ya laghwi, mambo ya miziki miziki, kusaidia mambo ya haramu, basi huyu mtu si mtu wa haki. Lakini kama utaona kama mtu huyu mali yake anaitoa katika mambo ya kusaidia jamii, mambo mazuri, basi huyu anaweza akawa ni mtu wa haki na sio mtu wa batili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.